Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed, please subscribe, like, share and comment. Guys, hii story Senior Dave anafuatilia saa hii ilitokana na the evil OCS. OCS. Huyo OCS alikuwa amepatana na Grace. Kwa wale ambao waelewi, Grace ni dem fulani alikuwa ametoka US na alikuwa amekuja Kenya kumeet na boyfriend, boyfriend akiwa the OCS. Sasa wakati walimeet ikapatikana huyo OCS amefanya nini? Ameuza mtoto wa Grace na alikuwa amepanga kwenda kummaliza so that zile pesa amekuwa akimtumia akiwa majuu zipotelelee mbali. But Senior Dave wakati alikutana nao akawasanitize, ukweli kafani nikajulikana. Hapo na hapo OCS akatangaza vita na Senior Dave. Sasa ikawa anawinda Senior Dave na akakidnap Grace. Grace akapotea tu hivyo. But by good luck Grace aliweza kutafutwa na Senior Dave na akapatikana na wakiwa na Afande Charles. Sasa saa hii penye imefika, hiyo story imeenda hadi ikafika kwa story ya kina Chorea, wakapata hii genge inajiita Chorea. Na hii group unaona venye iko na watu wengi. Sasa saa hii Charles amekuwa akifanya kazi peke yake na Charles amekuwa akisimamia Dave, ajai mwangusha na ajai itisha pesa, ni ile tu anamsaidia wakiwa na ofisa Njagi. Sasa Njagi wakati alipotea, sisi tulijua maafisa watamsaidia. Njagi amepotea hivyo, it's around 2 months plus. Njagi hajaipatikana na Njagi anafanya kazi na serikali. Serikali yenyewe haijashughulika hata kumtafuta. Dave amejitolea, yani hata mtu mwenye afanyi na serikali mwenye amejitolea tu kufanya ni kusaidia. But sasa kuna hao maaskari. Hao maaskari ambao wamekuja juzi ama ni wakiwa na ule Ibrahim. Naona comment section mnamuita Chiwawa. Huyu askari akikuja tu kujua alikuwa na intention gani, kwa sababu the same same day alikuja, the following day simu ya Charles ilipotea, na design ilipotea ni eti alikuwa attacked by the goons. Sasa sijui walimpata aje, nao goons walimpata aje ndio wakamwattack, hatujui venye kulienda, but simu ya nani ya Charles iliweza kupotea. Saa hii maaskari wameambiwa waende mission, wanasema bila 10K hawaendi mission. Wanataka 10K kila siku na askari wenyewe ni wawili, which means hiyo ni 20K per day. Senior Dave mwenyewe si eti ako na kazi, ni YouTube tu peke yake. Sasa sijui wanataka Senior Dave atoe wapi pesa. Hadi Charles anajaribu kuwaongelesha, wamekataa. Charles mwenyewe alipwi, lakini hao wanataka 10, 10, no, 10K. Nakumbuka wanafanya kazi na serikali na wanalipwa. Wanasema wana risk maisha yao. Na sasa kama wanasema wana risk maisha, nao wenyewe walikula kiapo wakasema pale popote pale kuna ubaya ama uzuri wataingia. Na serikali wakati huwa inawatuma mission wanaitishanga pesa wapi? Kumbuka wanalipwa. Aya, kuna hao maskari wawili wamekuwa wakisaidia Stano, wajaitisha hata shilingi. Wamesimama na Stano it's around 3 months wakiwa wamesimama tu na Stano, wajaitisha pesa. Lakini hao maskari wageni wanakuja na wanaitisha pesa. Stano mpaka ndio huyo ako rescued na ako sawa. Kumbuka hao wanaenda kuokoa nini ofisa wao. Hata si ati wanaenda kuokoa mtu wa Dave. Baba Dave lazima ako ndani, but inafaa uokoe ofisa wao juu wanasema ni utumishi kwa wote. Comment section naona ni kama watu wanasema ni setup. Wengine wanasema labda ni timu ya Chorea imewatuma wampeleke huko. Sasa wengine nao wanajiuliza kama wanasema wanataka 10K, what if nani? What if Senior Dave akose kuwapatia hizo pesa alafu wakutane na Chorea? Chorea wajenge like 50K. Si wataondokea hii story? Kumbuka before Njagi apotee, kulikuwa na askari mwenye walikuwa waende naye mission. Ama askari hawakuenda mission, walisaliti Njagi na wakakula pesa ya Chorea na wakapotelelea hivyo. Sasa watu wanajaribu kujiuliza ama askari wako sawa kweli ama ni nini inaendelea hapa yenye hatujui. Sasa sijui kutaenda aje. Mnaona Senior Dave akiwa safe na akiwa na ama askari. Juu people are so worried. Ikifika ni hapo kwa 10K, wangesema hata at least 5K. Ikuwe 10K wakiwa wawili, but wana insist wanataka 10K. Kumbuka wanafanya kazi na serikali. Sasa sijui. By the way, hata hatujajua kunaenda aje. Wacha Senior Dave akikuja atatuambia. Juu hii mission naye si rahisi by the way.
Si rahisi, but ni kurisk. Au wale walikuwa na nani? Wale maskari walikuwa na Stano, mliona venye kulifanyika. But nao walijitolea. Na jinsi walijitolea, Mungu naye alisimama nao. Mpaka wakaokoa Stano, sahii Stano anapona. Guys, do you think nani Senior Dave ako safe kwa hii mikono yao maskari? Juu kila mtu ako like anashuku hao maskari. Kila mtu ako like anashuku hao maskari. Hatujajua kutaenda aje. Wacha tungoje, tunaomba tu ikuwe good news. Isikuwe watageuka Dave na isikuwe ni timu ya Chorea. Juu Chorea alisema maskari wote wako kwa mikono yake na akiwapea kitu kidogo ni hivyo wameondokea. Sasa hatujui kama ni setup ama umekuja kusaidia Dave. Mungu asaidie tu Dave na tumuombee guys. Thank you for watching.